Nafikiri wao ni bora zaidi, ligi yao wako nafasi ya tatu ama kama si ya nne, ukiachia sisi ya sita kwenye bara la Afrika kinchi. Kwa hiyo lazima utaona namna ambavyo timu zetu zinakwenda kukutana na vikwazo vilivyokuwa vigumu, lakini naamini kila mmoja amejiandaa, kila mmoja na imani na timu yake. Inshallah mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu timu yangu ya Simba Sports itapata matokeo mazuri dhidi ya Constantine. Naamini kwamba mechi itakuwa ngumu.
Ukiangalia Simba ambayo imetoka kucheza mchezo ambao mlishinda bao 1-0 dhidi ya Bravos katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Matokeo yalipatikana mazuri, lakini wengi waliondoka vichwani mwao wakisema ya kwamba performance ya mchezo na aina ya timu ambayo mmecheza nayo haikuwa ya kuridhisha. Kwa hiyo kwenye safari ya kuelekea Algeria dhidi ya Constantine siku ya Jumapili, kuna mashaka kwa mashabiki wa Simba baadhi, lakini pia hata kwa baadhi ya wanamichezo, nazungumzia wachambuzi, hata waandishi wa habari kama sisi wa habari za kimichezo, tuna mashaka kwa kile ambacho tulikiona katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na kwenye mchezo huu ambao tunaamini ya kwamba mnaenda kucheza timu ngumu zaidi ya hawa ambao mlianza nao kwa Mkapa.
Kwanza nimeshawahi kusema Simba haichezi kwa matakwa ya mashabiki namna ambavyo wanavyotaka. Simba anacheza mpira kutokana na namna ambavyo mwalimu anavyotaka timu icheze. Kwa sababu moja, kumkabidhi mwalimu kuhakikisha anaisimamia timu, malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Wakati timu mwalimu tunaingia naye kwenye contract, hatukumwagiza tupige pasi nyingi. Moja, makubaliano kwenye mkataba kuona namna ambavyo anafanya vizuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Leo ninavyozungumza na wewe, Simba tuna point 3 katika group letu. Maana yake tunashika nafasi ya pili ambayo Constantine anaongoza kwa sababu yeye alipata ushindi ugenini. Lakini leo muulize shabiki yote mwenye mashaka na Simba, Simba wanadai kwamba performance na Constantine haikuwa nzuri. Kwa nini Simba walipata matokeo? Mimi naamini Simba haikucheza vizuri, lakini Simba ilicheza kifundi. Maana yake kuna kucheza vizuri na kuna kucheza kifundi. Tunapokwenda katika mashindano, hatua ya kwanza, target ya kwanza kuona timu inapata matokeo mazuri katika mchezo, kwa maana kwamba inapata alama 3. Tumecheza na Bravo, mimi naamini hakuwa timu mbaya. Leo rudi kwenye shirikisho bara la Afrika, tafuta takwimu sahihi. Wakati mashindano yanaanza ilikuwa timu ngapi kwenye shirikisho bara la Afrika? Na leo nenda kaangalie timu ngapi zimequalify kwenda hatua ya makundi shirikisho barani Afrika. Alafu unapata wapi jeuri na kiburi cha kusema Bravo ni timu ya kawaida? Huwezi ukasema hayo maneno, ni maneno kwenye kahawa tu ya vijiweni. Lakini mimi binafsi niwaheshimu sana Bravo na nilijua nakwenda kupambana na timu ngumu. Na moja, licha mimi mwenyewe kujua Mwalimu Fadlu anakwenda kwenye place, aliwaambia kwamba tunakwenda kucheza na timu ngumu na tunakwenda kucheza na timu ambayo yenye asili muda mwingi wanapenda kudefense kuliko kushambulia. Kwa hiyo mwalimu alichofanya baada ya kuona timu tumeshawin goli moja, akahisi kwamba hao sitaki tena kubishana nao, sitaki kushindana nao tena, nitakaa nyuma, nitashambulia kwa counter attack. Mwalimu wa Bravo akasema kwa sababu hakuna cha kusubiri sasa, kinachotakiwa cha kwanza lazima tupambane, tupate hata point 1 turudishe goli. Mara yake akafungua timu, wataalamu wanasema hakuna cha kupoteza. Kwa hiyo huwezi kuwalinganisha watu hao ukaona tofauti. Ziko timu zimecheza klabu bingwa barani Afrika zimeongozwa kwenye ball position. Matokeo yalikuwaje? Matokeo yalikuwaje?
Zimecheza wapi? Hapa hapa nyuma.
Zipo. Watani wetu wamepigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nenda kaangalie takwimu ziliwabeba. Mashuti walipiga wao mengi, kona walipiga wao nyingi, pasi walipiga wao nyingi, lakini mwisho wa siku nani kaenda kwa point 3?
Young Africa.
Point 3 walipata Yanga.
Hapana.
3 zilikwenda kwa Al Ahly nani? Ya Sudan ile. Kwa hiyo mimi naamini timu ilicheza vizuri. Mimi naamini timu ilicheza wachezaji kwa maagizo ambayo Mwalimu Fadlu alivyoagiza.
Ni makosa yalikuwa yanaonekana, hata penalty ambayo walipata Bravos wao, so kama ingekuwa goli lingeingia lile wangepata nguvu zaidi Bravos, huenda
Unapata wapi kwenye mpira kwenye neno kama? Kama haikupi pointi, kama haikupi pointi pale angempiga kanzu angefunga goli, ndio tayari maneno mwenzako ameshafunga. Tunakwenda kucheza na Constantine. Niwaambie wana Simba tunakwenda kucheza mechi ngumu. Lakini wasio na pressure, wasio na mashaka. Tukisimama kwenye slogan yetu ya nguvu moja, tukasimama kwenye dua na sala kuombea vijana wetu, inshallah na imani kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri.
wangepata matokeo mazuri ugenini.
Tunapokwenda kucheza na Waarabu, sisi Simba
Waarabu ambao mchezo wao wa kwanza Constantine wameshinda ugenini tena kwenye ligi wanafanya vizuri ya Algeria.
Hakuna shida. This is football. Ukicheza vizuri kokote unapata matokeo. Na hiyo mwandishi unarahisisha mimi kujibu maswali yako. Maana yake hata Simba akienda Algeria akicheza vizuri anapata nini? Matokeo. Constantine ametoka Algeria amekwenda nani kule nafikiri. Amekwenda amecheza vizuri, amepata matokeo, kupata matokeo. Maana yake hata Simba akienda kucheza vizuri Algeria dhidi ya Constantine tunakwenda kupata matokeo.
Kwa watani zako Young Africans siku ya Jumamosi wanaanza Yanga. Wanacheza dhidi ya MC Alger ya Algeria. Ukitazama Young Africans ambao mchezo wa kwanza wametoka kupoteza katika uwanja wa Mkapa mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal ya Ibenge. Ukitazama mchezo wa marejeano MC Alger dhidi ya Young Africans, ukichungulia Kisugu unaona nini?
Mimi nahisi kama ya Ngoswe tumwache Ngoswe.
Hatuwezi kumwachia Ngoswe ndugu yangu. Kwa jicho lako la sports la kimpira Jumamosi unaona nini?
Nisema naona kama ya Ngoswe tumwache Ngoswe.
Kwa nini tuwaachie? Au mmeanza kupata woga hapa?
Mimi naamini ndani ya mwaka mmoja uliopita watani hawajakutana na mechi ngumu kama hiyo wanakwenda kucheza kesho kutwa.
Nikoi.
Wanakwenda kucheza na timu ambayo inaongoza ligi ya Algeria. Wanakucheza kwenda kucheza na timu ambayo target yao mwaka huu katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na ukitaka kujua hili nenda kawaulize Azam wakati wale jamaa wanamfuata yule kipe nani yule? Kipe Balu. Wanamtaka Azam waliweka ngumu. Nenda kawaambie Azam wakwambie namna ambavyo wale wamba walivyotumia nguvu kumpata ile mashine. Maana yake watu ambao wana target kubwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Naamini mpira una matokeo ya ajabu. Naamini mpira unadunda, kuna muda mwingine wanakataa mpira udundi, mpira unadundishwa. Ule msemo wanaosema wa futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti, tutafutane tarehe 9.
Unataka kusema kwamba mtani wako unamuona kabisa Krishna, yani hiyo mechi haina kutoboa
Nimesema futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti. Tukutane tarehe 9, lakini watani wanakwenda kucheza mechi ngumu. No.
kuliko hata ile ambayo alicheza na
Mimi niliangalia mechi ile MS Alger wanacheza na TP Mazembe, Lubumbashi, kunguru mweupe.
ya kwanza.
Kocha ile si Msenegali, si nafikiri Msenegali, si na kwa Msenegali wa TP Mazembe. Inafika mahali anapiga kipenga kumwambia mwamuzi wa katikati maliza mpira. Leo jaribu kuangalia kunguru mweupe wa Lubumbashi anaomba mpira umalizwe, yuko nyumbani kwake. Amekutana na nini? Chonde chonde watani, msende kulitia aibu taifa hili.
Kwa hiyo kusema kwamba hii mechi ni ngumu kuliko hata ile ya kwanza kwa Mkapa dhidi ya Al Hilal ya Ibenge.
She, ni bora mara mia ungecheza na ila Libenge. Wale jamaa ushafuatia MC Alger. MC Alger ushafuatia.
Kupitia mechi yao iliyopita dhidi ya TP Mazembe.
Baza wale wana watu wawili, mmoja anachukua winga kulia, mmoja winga kushoto. Wale wanakimbia kama upepo wa tsunami.
Ulisema kwamba Yanga akichukua hata alama moja katika kundi hili unaruka kichurachura hapa mpaka Mbagala.
Si nilikuwa idea yao na idea watu wengine.
Uliniahidi mimi ipo, na juzi nilitaka niiposti ile.
Ile clip bado ipo hivyo.
Ngoja tulitulie kwanza. Tusikilizie la Algeria itakuwaje, afu nitamtumia Kisugu kipande.
Mbona neno watani, Mungu awafikishe salama na waombea waende kule salama. She, moja wale watu kwa namna ambavyo walivyo na kuthamini mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kabla ile mechi nasikia mimi nyenze katika masikio yangu nilivyoita katika wamba wanatafuta goli la tatu, wale watu wanapiga kidedea, goma linachezwa Waarabu watani kazi wanayo
Kazi ipo.
kwa kipimo kumfunga nani na Mungu. Alafu unatembea kifua mbele unakwenda kucheza na MC Alger. She, mashaka yangu taifa lisiwe
Aibu. Fedheha.
mashaka yangu taifa lisitiwe fedheha hili. Na kwa nini nasema haya? Biblia imenitanguliza na maneno mazuri ya kunifundisha. Kabla hujatoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio, anza kwako.
Kabla hujatoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio, anza kwako. Kisugu anazungumza hivyo kuelekea